Hello, habari, karibu kwenye channel yangu ya Swahibas. Kama itakuwa ni mara yako ya kwanza katika channel yangu, karibu sana. Na kwa wale maswahiba zangu, asanteni sana kwa kuwa pamoja nami. Si mnajua bila nyinyi hakuna Swahibas. Yeah. So kwa wale wageni katika channel yangu, karibuni kwenye ulimwengu wetu wa wanawake wa ma elegant. So leo tunataka kujifundisha how to start your self love journey, jinsi ya kuanza kujipenda, safari yako ya kuanza wewe kujipenda. Maybe uko hapo unataka kuanza kujipenda, unasema nitaweza vipi kujipenda wakati sina muonekano mzuri, sina pesa, sina kipato kikubwa kuliko watu wengine. Baby girl, I got you. I got you. Kitu nachoomba kwako ni utazame hii video mpaka mwisho ili tuweze kujifundisha sote kwa pamoja, niweze kujibu maswali yako yote yenye wewe unajiuliza. Si ndio? Tuweze kujifundisha how can we start love ourselves? Tutaweza vipi kujipenda? Na what is the meaning of self love? Hmm? Kujipenda kwenye mwenyewe inamaanisha nini? Si ndio? Na ina umuhimu gani? Hivyo ni vitu venye tunaenda kuviongelea hapa siku ya leo. Maana ni muhimu sana kwetu sisi ma elegant, lazima tujipende, lazima tujue kujipenda na lazima tujue umuhimu wa self love. So we are here for our self love journey. Right? Hey Swahibas, karibu tena kwenye ulimwengu wetu wa ma elegant.
Yes!
Kuna swali maybe unajiuliza, nitaweza vipi kujipenda mwenyewe wakati sina pesa, sina muonekano mzuri, sina kipato kikubwa kushinda watu wengine. Baby girl, self love is free. Wewe kwanza kujipenda haitaki pesa, haitaki muonekano, haitaki kipato. Ni kitu cha kuwa wewe uamue. Na unapaswa uelewe kuwa kushindwa kujipenda ndiko kushindwa kukubwa zaidi katika maisha yako. Kama wewe utashindwa kujipenda wewe mwenyewe, basi umefail kukubwa sana sana. Na utaki, kuna kitu unapaswa ufahamu, furaha inatokana kwako wewe mwenyewe. Wewe ndio chanzo cha furaha yako. So fanya vitu venye vinakupa furaha, vitu venye vinakupa amani, vinakupa utulivu wa akili. Na kuna kitu kimoja unapaswa pia utambue kuwa hata wale wenye pesa nyingi zaidi hawana furaha. 'Cause katika huu ulimwengu no one is perfect. Hakuna mtu mwenye yuko na furaha 100%. Sawa? Hakuna mtu mwenye yuko na furaha 100%. Let me give you for example. Hivi vidole vangu hapa ni vitano. Na kila kidole hapa iko na kazi yake na iko na jina lake. Tuseme hichi kidole, hichi cha mwisho, maybe kimekunjika namna hii. So nitachukia huu mkono mzima kwa sababu kidole changu kimoja kimekunjika? No. So the same for us. Sisi ni binadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi kuanza kujichukia ati kwa sababu wewe ni mnene, ama wewe ni mwembamba, ama wewe ni mfupi, ama wewe ni mrefu, ama wewe ni mweusi, ama wewe ni mweupe sana, unaanza kujichukia ama sijui vipi. No. Wewe umeumbwa na Mungu, haukujiumba mwenyewe. So the same na sisi pia, hivi viganja vyetu vya mikono, tunapenda huu mkono wetu jinsi ulivyo, unaupenda mkono wako. Ndivyo Mwenyezi Mungu pia anatupenda jinsi tulivyo, 'cause yeye ndo ametuumba. Sawa sawa. So huwezi kuanza kujichukia ati mbona mimi siko kama fulani. No. Stop comparing yourself with others. No. Just be you. Be real kabisa. Jikubali jinsi ulivyo na muonekano wako na chochote, like wewe mwenyewe jikubali jinsi ulivyo. Hiyo ni step number 1 ya wewe kwanza self love journey yako. Jikubali jinsi ulivyo kabisa. Step number 2, kubaliana na mapungufu yako. Mapungufu yoyote yenye uko nayo, kubaliana nayo na ukabiliane nayo. Mapungufu yote yenye unaona uko nayo, mimi naongelea maumbile. Sawa sawa, naongelea maumbile. Wewe ni mnene, kubali wewe ni mnene. Sawa. Wewe ni mwembamba, kubali wewe ni mwembamba. Be proud of yourself.
Like, jivunie kuwa wewe, jivunie kuwa wewe. Maana hakuna mtu mwingine bora zaidi yako wewe. Hakuna mtu mwenye anaweza kuwa kama wewe. Hakuna mtu mwenye anaweza kuwa katika nafasi yenye wewe uko. Maybe unatamani kuwa kama Swaibas, sawa? Na Swaibas naye pia anatamani kuwa kama mtu mwingine. So unaona, like sisi binadamu huwanga hatutosheki. Kitu tunachotakiwa ni tukubaliane na mapungufu yetu, tukubaliane na uhalisia wetu. So ukijikubali wewe na mapungufu yako na ukijikubali jinsi ulivyo. Na kitu kimoja unatakiwa ufahamu, kama pengine ni kuhusu pesa ama kipato, unatakiwa usikubali ati mimi sina pesa. No. Hata huyo mwenye pesa pia alikuwa hana pesa, lakini aliamua na akaenda kutafuta pesa. Sawa? Pesa ni kitu chenye kinatafutwa. So get up, go work hard. Angalia kitu chenye kitakuletea kipato. Sawa? Kama unaona kupata pesa ndio utakuwa we, ndio utakuwa, ndio unaona utapata furaha, then go for it. Go for it. Go search that money. Nenda utafute hiyo pesa. Sawa? Nenda utafute hiyo pesa. Lakini leo tunazungumzia kuhusu kujipenda kwenye hakutaki pesa, hakutaki gharama yoyote ile. Wewe jinsi ulivyo na hayo maisha yako hapo ulivyo. Ndio leo tunazungumzia. Step number 3. Jifunze kutokana na makosa yako. Maybe ulikuwa kwenye mahusiano yenye yalikuumiza. Maybe utoto wako umekulia maisha mengine yenye yamekuwa mentally, physically, emotionally, ama maybe ndugu zako, rafiki zako. Pengine kuna watu wenye wanajaribu kukumanipulate emotionally, yani unajiona like wewe sio bora, wewe sio mtu mzuri. My dear, wewe ni bora, wewe ni mtu mzuri. Unatakiwa ujifunze kutokana na makosa yako. Kama kuna kosa ulilofanya awali likakusababishia ukajikuta maisha yako ni ya huzuni, wakakutenga, marafiki zako wakakutenga, watu waliokuwa karibu yako wakakutenga kwa sababu kitu ulichokifanya. My dear, no one is perfect. Makosa tumeumbiwa sisi binadamu, kila mmoja anafanya kosa. Hakuna mkamilifu, kila mmoja anafanya kosa. Kwa hivyo yoyote anayekuhukumu kwa sababu kitu ulichokifanya anakosea. Anakosea kabisa. Hata vitabu vya dini vinasema don't judge, like usihukumu mtu. Mtu mwenye mamlaka peke yake wa kutuhukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo kama ulifanya kosa lenye unaona imekunyima amani, imekutenganisha na watu, then jifunze kutokana na makosa yako. Sawa? Tunasema kutubu, kuna kuconfess, kuna vitu kama vile. So unaona maybe pengine kuna mtu mwenye ulimkosea. You can go na confess. Confess, mwambie, mimi na hivi naomba msamaha hivi na hivi, ili uwe huru. Hapa tunatafuta amani, amani ya moyo, tunatafuta ile furaha. Ndio ili uanze kujipenda, uanze kurudisha ile thamani yako tena. Sawa sawa. Step number 4. Wacha kujilinganisha na watu wengine. Stop comparing yourself. You comparing yourself, inapaswa ujiambie kuwa
I am who I am and that's enough. I do things that make me joyful. I live in my present moment. I learn feeling myself.
hizo ni vitu zenye inapaswa ujiambie. Sawa? Hivyo ulivyo, tafuta, fanya vitu venye vinakupa furaha. Sawa? Jifunze kuishi nyakati zako. Jifunze kuishi katika nyakati zako. Kitu kingine chenye unapaswa ufahamu, jiheshimu na jiheshimu wewe kwanza na wengine watakuheshimu. Huwezi kuniambia wewe hujiheshimu alafu unatarajia watu wengine wakuheshimu. Wewe ukijiheshimu, ukiset boundaries kwa ajili yako, ukiwa na standard zako, just set boundaries for yourself. Sawa sawa, kwa ajili ya heshima yako na thamani yako kwa watu wengine. Ukianza kujiheshimu, put yourself first, Respect yourself, set boundaries for yourself, then wengine watakuheshimu. Watajua fulani mipaka yake ni hapa mpaka pale. Ukienda hapa mpaka pale, Ukiona kuna mtu maybe ameku disrespect, usinyamazie. Mwambie immediately ajue kuwa kitu chenye amefanya hujapenda. Hiyo ni kujijengea heshima yako. Sawa? Ndio ili upate kufeel ile upendo. Kitu kingine chenye unatakiwa, dress according to your body type. Hiyo itakuongezea confidence. Vaa nguo yenye uko comfortable nayo, unaweza kwenda nayo mahali popote. Sawa? Dress nice, smell good. Kama wewe ni mtu wa makeup, do makeup. Try to find something that will bring that confidence in you. Sawa? Uanze kujifeel. Na pia ukuwe ni mtu mwenye unajizungumzia mema. Kitu kingine unapaswa uambiwe, unapaswa uelewe, just be positive for yourself. Don't be negative. Usikuwe mtu mwenye wewe mwenyewe unajiponda, unajishusha. No, jiambie maneno mazuri. Sawa? Be positive for yourself. Unaweza hata kusema I love myself, I honor myself, I stand up for myself. Unaona? I show up for myself. I am amazing. I am amazing. I am grateful. Yes, yes, I am a queen. I am worthy. I am chosen. I always the best. Hizo ni vitu zenye unaweza wewe mwenyewe ukaanza kujitamkia. Loving yourself, kwanza kujipenda ni kitu kidogo sana. Just heal. Sawa? Heal kwa maumivu yako. Kwa kadri unavyozidi kubeba ule uchungu wa maumivu, ndivyo unavyozidi kujikandamiza. Unazidi kujikandamiza na unazidi kujishusha. Samehe wote waliokukosea na wewe pia jisamehe. Once umesha heal, si ati ukisikia pengine kuna story ya mapenzi imetajwa, oh, unajua mimi nilimpenda, nilimfanyia hivi, akanifanyia hivi. Una hiyo trauma bado iko hiyo, achana nayo. Forgive and forget. Because you are starting another chapter. Sawa, you are starting another chapter. Forgive and forget. Sahau, wasamehe wote waliokukosea. Hata vitabu vya dini vinatuambia hivyo. Wasamehe wote waliokukosea. Ulikuwa na maybe ume gain weight sana. Nenda gym. Kama unaona hapo pengine ndo utajifeel comfortable. Do you think that will bring confidence on you? Will feel you feel comfortable for yourself. Sawa, and be positive for yourself. That the process ya wewe kustart self journey. Huwezi ukaamka tu mara moja asubuhi na ukasema mimi naanza kujipenda na ukaanza. No, it's take time. Sawa, it's take time. As you know, even healing take time. So ni kitu pole pole, anza kujichunguza, anza kujiuliza, mimi ni nani? Who I am? Na ni maisha gani yenye wewe unataka? Then anza kuishi maisha ya ndoto zako. Anza kuishi maisha ya ndoto zako. Sawa sawa. Kushindwa kujipenda mwenyewe ndiko kushindwa kukubwa zaidi. My dear, self-love is free. Unahitaji upendo wa kweli. Na huo upendo wa kweli unaanzia kwako wewe binafsi. So learn to love yourself. Learn to feel yourself. Self-love journey ni kitu kingine muhimu sana chenye unachoitakiwa katika maisha yako. Ukiwa na self-love journey ukiwa na self-love, we mwenyewe ukianza kujipenda, ukianza kujithamini, put yourself first. Put yourself sawa sawa, put yourself first. Anza kujipenda, anza kujithamini, anza kujifeel, anza kufanya vitu vyenye vinakupa furaha, vitu vyenye vinakupa amani. Sawa sawa. Kuwa na wale watu wenye wanakufanya unakuwa mtu bora, wale watu wenye wanakupa motisha katika maisha. Sawa? Yes, hivyo. Na don't fake it, just be you. Na kitu yenye unatakiwa ufahamu kuwa no one is perfect. And no one is happy 100% katika ulimwengu. Hakuna mtu mwenye yuko na furaha 100% katika ulimwengu. No, no one. Na hakuna mtu mwenye yuko sahihi 100%. We all do mistake and we learn from our mistakes. Na tunajisamehe na maisha yanasonga mbele. So asante kwa kuwa nami mpaka mwisho na asanteni sana. Wish you all the best kwa safari yenu ya self love journey. Bye.